Mtazamaji wa Laxy TV, leo ni tarehe 26 mwezi wa 6 2022. Unaweza ukashangaa ni usiku sana, lakini bado Laxy TV hatujapumzika kwa ajili ya kukupa updates ya kile kinachoendelea kwenye tasnia nzima ya michezo Tanzania. Leo tuko Mbezi, tumemfuata Daudi Yanga, mmoja wa mashabiki nguli sana wa klabu ya Young Africans. Tumemfuata ofisini kwake kuja kupata mchanyatu zaidi juu ya kile ambacho kinaendelea. Kumbuka hapo jana ilipita paredi ya ubingwa kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na furaha kwao ilikuwa ni kubwa sana. Kama unavyoona nyuma yangu pale kuna kalenda ya klabu ya Yanga. Ni kwa namna gani inaonyesha hapa ni mahali husika nimefika. Daudi Yanga ni mwana Yanga na hapa ndipo ofisini kwake. Tunazungumza naye mengi sana. Mimi ni Hussein Mchomvu, nyuma kamera ni Inos Town. Brother, mambo vipi?
Mambo salama, mazima kabisa.
Wazima. Chama la wana Yanga umevaa Tanzania Prison.
Unajua kama kawaida, unajua watu wengi wanasahau kama jana tukio gani lingine lilitokea, kwa sababu nimeona vyombo vya habari vingi. Unajua Yanga tulisimamisha nchi siku ya jana, na watu wengi vyombo vingi vimeandika habari za Yanga, wanasahau kama Tanzania Prison jana wamecheza dhidi ya ndugu zetu watani zetu, na mfungaji wa goli ni yule yule kama kameramani anavyoona hapo mgongoni, yule yule team captain Benjamin Asukile, kama unavyoona. Kwa hiyo tuseme kwamba hii nimekuwa nawakumbusha tu ndugu zetu watani zetu na wale watu ambao hawakujua, walikuwa taarifa hawajapata kwamba siku ya jana Tanzania Prison walimfunga Simba kwa mara nyingine, na wameweka ile heshima ya watu wa ndani ya mkoa wa Mbeya. Mwaka huu Simba hawajashangilia matokeo kutoka kwa Mbeya City mpaka kwa Tanzania Prison. Kwa hiyo ni heshima kubwa imewekwa pale, na mimi nampongeza Benjamin Asukile kwa kufunga goli siku ya jana, kaleta utulivu kabisa ndani ya nchi yetu, na hii jezi nilipewa na yeye mwenyewe siku kadhaa zilizopita. Kwa hiyo watu wengi walijiuliza sana kwa nini Daudi unavaa hiyo jezi, na ni kweli leo watu wamefahamu kwa nini nimevaa hii jezi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo kama ulikuwa hujajua, nikukumbushe sasa mtazamaji wa Laxy TV ni kwamba Tanzania Prison siku ya jana wamemfunga Simba Sports Club kwa mara nyingine, kwa sababu wameleta heshima ya watu wa jiji la Mbeya, wameleta heshima kwa watu wote wa nyanda za juu kusini, nikiwepo mimi mwenyewe, japo mimi nyumbani ni mkoa wa Ruvuma. Kwa tuseme wameleta heshima kubwa sana, na nawatakia mechi ijayo ndugu zetu wengine tena kule nyanda za juu kusini, uwanja wa Majimaji pale Songea, bombi hii nyumbi hii, heshima ikawekwe tena pale nyanda za juu kusini. Hatujawahi kufeli, watu wa kule hatujawahi kufeli, lazima heshima endelee kuwepo vile vile. Kwa hiyo naomba na wao nawatakia kila la heri, wamfunge Simba ili mambo yazidi kuwa barabara kabisa na mambo yazidi kunoga hapa mjini na ndani ya Tanzania kwa ujumla.
Hatumtakie heri Mtibwa.
Mtibwa unaweza kumtakia heri, inategemea anacheza na nani. Sawa, kwa kuwa anacheza na Yanga, anacheza dhidi ya Yanga. Yanga kumbuka mwaka haifungiki. Kuamini hivyo kwamba tulileta mpaka timu ya taifa ya Somalia hapa, walikuja kucheza na Yanga, matokeo yake timu ya taifa ya Somalia ikashindwa kuwafunga Yanga. Ndio ujue kabisa kabisa kwamba Yanga mwaka huu haifungiki. Wenyewe mmeona Yanga imemfunga kila timu iliyotokea mbele, na Yanga rekodi nyingine aliyoiweka mwaka huu, waandishi wa habari na wachambuzi wengi wanashindwa kuwakumbusha watu, ni kwamba Yanga mwaka huu imeweka rekodi ya kipekee na haitakaa itokee duniani, kwamba rekodi hiyo ambayo watu wanashindwa kuisema, Yanga imemzuia Simba kutoka kileleni tangia ligi inaanza mpaka sasa hivi inakaribia kuisha, bado mechi moja kumaliza ligi. Kwa hiyo Yanga haijamruhusu Simba kukaa pale kileleni. Kuna na ina maana kwa mantiki hiyo basi Simba mwaka huu hawajui utamu wa kileleni, hawajafika kileleni ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo ni heshima kubwa ambayo imeiweka Yanga na ni rekodi kubwa ambayo imeweka Yanga. Kwa hiyo hilo ni kubwa sana ambalo inabidi watu lazima tuwakumbushe.
Lakini Yanga imeshindwa kumzuia Polisi ambaye aliwahi kukaa kileleni mwanzoni mwa msimu huu.
Unajua polisi, unajua kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Kwa hiyo ligi ilivyoanza tukaacha polisi waweze kutulinda kwanza wananchi, kutulinda wananchi na watu wote waharibifu wa vitu vyote hapa ndani ya Tanzania. Baada ya kutufahamisha kwamba washaimarisha ulinzi pale juu na washafanya research pale juu kwamba pako salama, sisi ndipo tukaingia kama wananchi kukaa kuongoza ligi pale kileleni mpaka sasa hivi hatujashuka, na tutaka tushuke misimu, bado misimu 9. Huu ni msimu wa kwanza, bado misimu 9. Kwa hiyo wananchi na wale wapenda soka, wale wote mnaotazama kupitia Laxy TV muda huu, na wahabarisha kwamba Yanga pale kileleni tulipokaa Hatutashuka ndani ya miaka 9, bado 9, kwa sababu tumepania miaka 10 tuchukue ile kombe mfululizo la ligi kuu Tanzania bara, na huu mwaka wa kwanza bado 9. Kwa hiyo hesabuni wenyewe bado msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane na wa 9. Baada ya hapo tutaangalia nani tumpe nafasi na yeye achukue japo mara moja apoze machungu, lakini sio mtani wetu. Kama ni mtani wetu tutamfikiria, kama hata washa moto tena uwanjani, kama hata waaibisha Watanzania wengine siku nyingine kwenye mechi yoyote ile, tutamruhusu naye japo apate uongozi baada ya miaka 9 kumalizika. Lakini kama ataendelea na tabia zake, ataendelea kushangilia mshindi wa pili, ataendelea kushangilia kutafuta kugombania kutoshuka daraja huko mbeleni tunavyozidi kwenda. Hilo ndo kubwa zaidi.
Sawa sawa. Msimu huu nataka unichagizie Yanga imefaulu wapi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na Simba imefeli wapi?
Nianze na Yanga. Yanga ilipofaulu, kwanza kabisa Yanga tulipata uongozi bora ambapo chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla pamoja na makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela, hao ndo nguzo kuu ya Yanga ambayo walipoanzia wao. Wao baada ya kuchukua madaraka, kupata nafasi, baada ya sisi wananchi kuwachagua, wakajitahidi sana kuwaleta kwa ukaribu wawekezaji akiwemo mfadhili wetu GSM pamoja na wadhamini wengine ambao walidhamini klabu ya Yanga. Kwa kweli waliongoza uongozi vizuri na hadi imefikia sehemu tukaja kufanikiwa kupata hili kombe. Chini ya uongozi huo vile vile walikuwa bega kwa bega kushirikiana na sisi mashabiki na baadhi ya sisi viongozi kwenye matawi yetu, kwa sababu mmojawapo na mimi ni kiongozi kwenye tawi mojawapo huko mtaani nakotokea. Pamoja waliwashirikisha watu wote, na vile vile ushirikiano huo tu pekee haikutosha, baraka kubwa kutokana na dua na maombi ambayo ilikuwa viongozi wetu walikuwa wakiyafanya na sio wenyewe kushirikiana na mfadhili wetu GSM kupitia ile GSM Foundation ambao kukusaidia watu wenye mahitaji. Kwa kweli ile ni jambo kubwa sana, ambapo Yanga ambayo Mwenyezi Mungu huwa anajibu maombi. Unajua, mtu unapomsaidia mtu mwenye hali ya mwenye uhitaji fulani, ile inawaletea baraka ndani ya timu yenu. Kwa hiyo hayo mengi niliyozungumza hayo yamesaidia kuchangia Yanga kupata matokeo. Na vile vile huyo GSM namzungumzia, mbali ya kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji, akatuletea wachezaji bora kupitia Engineer Hersi, akatutafutia wachezaji bora wenye viwango vya kimataifa. Kwa kweli wameleta heshima kubwa ndani ya Yanga, wamebadilisha mpira wa Tanzania na mpaka sasa hivi unaona kwamba wanazungumzwa zaidi wachezaji wa Yanga, hakuna wachezaji wanaozungumziwa wa upande wa pili. Hapo ndo tulipofanikiwa Yanga. Lakini nikija kwa upande wa ndugu zetu watani zetu Simba walipofeli, sehemu ya kwanza kabisa kabisa walipofeli Simba ni kutoheshimu mashabiki wao, yani viongozi wao kutoheshimu mashabiki wao, viongozi wao kutojitambua wao kama wao, kama mpira unaongozwa vipi, yani kujifunza kutoka kwa watu wanaojua kuongoza mpira. Wangejifunza kutoka kwa Yanga, kutoka kwa viongozi wa Yanga, hakika wasingefeli. Angalia wenyewe jinsi walivyokuwa na kwenda kwenye swala zima la usajili. Walikuwa wakisikia mchezaji wa Yanga, viongozi wa Yanga wanataka kumsajili mchezaji fulani, wao walikuwa wanakimbilia kumsajili bila kujua Yanga kweli alikuwa huyo mchezaji anamuhitaji au alikuwa kwamba lengo lao kuwapoteza maboya ndugu zetu, watani zetu, na wao wakawa wanaingia kichwa kichwa. Mwisho wa siku wakaja wakajikuta wamesajili wachezaji ambao wenye viwango uwezo wa chini.
Kama
Wachezaji wenye uwezo wa chini, karibia wachezaji wa Simba karibia timu nzima.
mtaje kwa majina.
Kwa mfano tukimzungumzia mtu kama Mugalu, anamaliza ligi ana vigoli viwili sio kimoja kama sikosea na goli Mugalu. Kuna mchezaji kama John Bocco ashazeeka, umri umeshakwenda, karibia ligi nzima na karibia kuisha na goli moja. Tuseme kwamba performance yake ilikuwa ndogo. Ukija mwingine kama yule Malawi Banda, yule Banda naye uwezo wake ni wa chini, walivyosikia Yanga anataka kumsajili wao wakaingia kichwa kichwa wakamsajili. Ukija wachezaji wengine kama Chama, walivyosikia Yanga anataka kumleta Chama Tanzania, wao wakapambana wakamrudisha. Kumbe wakati huo sisi hatuna malengo hayo, kumbe viongozi wa Yanga walikuwa na akili yao ya kimpira, ni kweli wakafanikiwa. Hizo sehemu ambazo Simba ndo walifeli zaidi katika hizo sehemu. Kosa lingine kubwa ambalo lilifanya Simba na wasipo kwenda kutubu itawalani maisha yao yote, kwenda kuwasha moto pale uwanja wa South Africa.
Kwenye mechi yao ile dhidi ya Orlando Pirates, wameenda pale wanatia aibu, wanawasha moto uwanjani. Ile ni laana kubwa sana, wanawanga tena kwa wale ndugu zetu Waislamu. Nadhani nakumbuka mwezi wa Ramadhani wanaambia ni mwezi wa haki, na kile kipindi kwa sisi wa Kristo ilikuwa ni kipindi cha Kwaresma. Simba kana wanga hadharani kabisa, dunia inaona. Bahati nzuri Azam TV walikuwa wanatuonyesha ule mpira. Kwa kweli ni jambo la aibu sana, na wasipotubu hilo Simba litawatesa ndani ya miaka 10 mfululizo. Kama wataki kuamini ndio hivyo, lakini kama wataamini wakatubu yale yote madhambi ambayo yafanya, wajaribu kutubu, na kisha tubu, Mwenyezi Mungu anaweza kuwasaidia. Sisi tunaweza tukawaachia baada ya miaka ile 10 kuchukua ubingwa back to back, tunaweza tukawaachia hata mwaka mmoja wakachukua, baadaye tuendelea kuchukua tena sisi wenyewe kwa mara nyingine na mara nyingine tena. Hizo ndo sehemu ambazo kwa mtazamo wangu kama Daudi ambaye nimeona Simba walifeli wapi na Yanga tulifanikiwa wapi.
Jana kwenye parade la ubingwa ulikuwepo?
Hilo siwezi kukosa kwa sababu sisi ndio wenye shughuli. Sisi ndio wenye shughuli. Nilikuwepo tangia kwenye basi linaanza kuingia. Nadhani watu tuliona jana basi la kisasa, basi la UEFA.
Kodi lakini
Ni sawa, tumekodi basi zuri la kisasa, na mabasi kama yale huwa anabeba. Tumeona mara nyingi, tumeangalia timu za Ulaya ndo zinatumia basi kama zile ambazo kama Liverpool, Arsenal, Chelsea wamekuwa wakitumia vile, hata National Real walishawahi kutumia basi kama hilo. Na Tanzania tuseme kwa Afrika Mashariki na Kati, Yanga ndo timu ya kwanza kuleta basi kama lile, basi la gorofa kwa kulikodi.
kwa kulikodi.
Wenzetu walikodi fuso, ambazo zile fuso siku wetu Songea kule tunabebea nguruwe kusafirisha, kuwatoa labda kule kijijini Luagala kuwapeleka Songea mjini, au tunabebea mahindi, muda mwingine tunabebea ng'ombe na fuso kama zile, ambao nikashangaa ndugu zetu gari ambalo si kule kijijini kwetu Songea tunabebea nguruwe, wao wanabebea koom sana. Sisi Yanga jana tumeonyesha kwamba Yanga ndio timu kubwa, ina viongozi wenye connection na watu wa mpira huko nje ya Tanzania. Tukaleta basi la UEFA na kuona Simba jana wakabaki wanazubaa kushangaa basi lile. Unajua siri kubwa ya mchezo wa jana Simba kupoteza, kilichochangia kikubwa ni basi lile la Yanga, ambapo wachezaji wao wengi nilikuwa naona kwenye simu zao walikuwa muda mwingi walikuwa online kulitazama lile basi la Yanga.
Uliwaona wapi leo?
Niliangalia kwenye peji zao, nilikuwa naangalia kwenye peji zao, afu wengi walikuwa wamejoin kwa sababu mimi nilikuwa Insta live wakati niko pale airport. Wakati niko Insta live kupitia simu yangu ya mkononi nikaona baadhi ya wachezaji wakawa wamejoin. Unajua ukiwa Insta live mtu akiingia kijoin pale kuingia unaona kabisa. Kwa hiyo nikaona kabisa pale, nikaona kabisa watu kama kina John Bocco, nikaona Jonas Mkude, nikaona pale wapo watu kina Aishi Manula, kina Beno Kakolanya, akina Shomari Kapombe, wakawa wamejoin wanaangalia. Kwa ile kwanza mimi nilifurahi kwa kuwa wao waliingia kwenye peji yangu ya Daudi Yanga kutazama kitu ambacho mimi nilikuwa nawaonyesha lile basi jinsi lilivyo, na bahati nzuri nikawa naelezea ile basi la kisasa liko hivi, liko hivi, liko hivi, sio fuso, nikawa naelezea. Kwa hiyo tuseme kwamba walivyokuwa busy kufuatilia mambo ya Yanga kwa sababu kwao. Unajua hata wewe ukifukuza mwizi siku yote ile, ukifukuza mwizi kumbuka kufunga kwanza mlango, sio kana kimbia kwenda kumkimbiza mwizi kumbe kuna mwizi mwingine anaingia ndani kwako. Ndipo walipofeli siku ya jana ndugu zetu, na mimi nimefurahi kwa sababu Simba ikifungwa mimi nafurahi. Kwa kweli hiyo nimefurahi sana siku ya jana. Sasa
Watani zenu misimu minne iliyopita walichukua ubingwa mara 4 mfululizo, ambao msimu huu mmechukua nyie Young Africans. Unafikiri kutakuwa hamna maboresho yote ya timu kuelekea msimu ujao kwa Simba kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Yaani wao wakizidi kuboresha, sisi tunazidi kuboresha zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi taarifa nilionayo mimi mpaka sasa hivi viongozi wanafanya mchakato ikiwezekana wamsajili Cristiano Ronaldo, ambapo huyo Cristiano Ronaldo sio wabuza wa, yuko Manchester pale anacheza Uingereza pale ligi ya Uingereza.
Yupi huyo? Wabuza. Hata Mbezi kuna Manchester.
Hiyo hii ya huko mimi sijui. Mimi nazungumzia ile Cristiano Ronaldo mwenyewe. Cristiano mwenyewe Ronaldo. Mimi ndo taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi, viongozi wanaangalia jinsi gani ya kuweza kupata saini yake ili aweze kutumikia wananchi mwakani. Kwa kweli viongozi wa Yanga kwa hilo nimefurahi sana kwa kuwa wanapambania timu. Kwa hiyo sawa wao kama wataamua kumsajili mwingine, tuliambia sio wamemsajili Azizi Ali, si naona sasa kama wao Simba wamemsajili Azizi Ali ndio wajue kabisa sisi tumesajili Aziz Ki na tumemsajili mtu kama huyo. Ndio viongozi sasa wapo kwenye mazungumzo na Cristiano Ronaldo. Kama itawezekana mwakani tutamuona hapa na hii Laxy TV video mtaiweka kama kumbukumbu. Ronaldo siku anatambulishwa pale, naamini msemaji wa dunia Msemaji wa mpira wa Tanzania, msemaji wa mpira wa Afrika Haji Manara ataita vyombo vya habari. Nitaomba Lux TV nanyi muende pale kwa wakati Yanga wanafanya utambulisho wa wachezaji. Unaweza kuta mkakuta anatambulishwa pale Cristiano Ronaldo akatambulishwa pale, kwamba bwana huyu ni raia wa Ureno, raia wa Ureno anacheza pale, tumemsajili kutoka pale England. Ukashangaa anatangazwa moja kwa moja ndani ya wananchi. Hilo linaweza likatokea.
Haji Manara umemtaja hapo. Misimu kadhaa iliyopita nyuma alikuwa akiwatumikia Simba. Ujio wake kwa Young Africans umeboost kitu chochote?
Tena sio kitu chochote. Yaani umeleta kitu kikubwa sana na kuwafelisha watani zetu Simba. Kwa kweli Haji ameleta hamasa, ameongeza hamasa hata kwenye ile page yetu ya Instagram ya Yanga Sports Club. Kwa kweli watu wengi kupitia ushawishi wake amesaidia kitu fulani kusogeza, na hata kule kwenye hapo pia ameongeza kitu fulani kwenye hamasa. Upande wa pili ndugu zetu wamepoza kabisa, na mimi ni washauri tu kwamba wajitahidi kujipanga tena upya, waangalie walipofeli ili waweze kupata tena kitu kingine hapo baadaye, ndugu zetu kwa upande wa pili. Lakini ujio wa Haji Manara ndani ya Yanga umeleta kitu kikubwa sana pale kwetu, kwa sababu Manara ni Yanga mwenzetu, kule alienda kufanya kazi, amerudi nyumbani na sisi tunamkaribisha arudi nyumbani. Tumemkaribisha, tumempokea kwa mikono miwili, na jana tulisimama pale pale mtaa wa Msimbazi pale, akawa na kela, na Manara anafurahisha akiwa upande wako, anakela akiwa hayupo upande wako. Amerudi nyumbani, tumefurahi sana ndani ya ujio wake wa Haji Manara pale Yanga.
Wanamchukua Nabi.
Kumchukua Nabi inawezekana Nabi yupi wao wanamchukua, kwa sababu
Nasreddine Nabi coach.
huyo uwezo wa kumchukua hawana, hela yenyewe hawana. Yaani pesa yenyewe hawana, kwa sababu mpaka
Akina nani sawa wanamchukua Nabi?
hao ndugu hao unaosema wanamchukua Nabi hao.
Prison.
Prison sawa.
Azam.
Hata mwenyewe nao hawana hela kumchukua Nabi.
Al Ahly wanamchukua nani?
Hata Al Ahly hawezi kumchukua Nabi kwa sababu uwezo wake, uwezo wa Nabi ni mkubwa sana. Hawezi kwenda kufundisha timu ndogo kama National Ahly.
Simba.
Atafundisha timu kubwa kama Yanga. Hawezi akafundisha timu kama National Ahly, kufundisha timu kama Simba, vitimu vidogo vidogo. Nabi ataendelea kufundisha Yanga, labda akitoka Yanga labda aende labda akafundisha timu kama Manchester United pale Uingereza au Barcelona, hapo sawa, lakini sio kwa kwenda kufundisha timu ndogo kama Simba au kama National Ahly ambayo unazungumzia.
Daudi, mimi nikushukuru.
Asante, na niwakumbushe tu kwamba mwaka huu Yanga tunakwenda kuchukua kwa mara ya kwanza kombe la klabu bingwa Afrika kwenye mashindano ambayo yanaanza kesho kutwa. Kama mtaki ndo hivyo hivyo, mtaki ndo hivyo hivyo, tunakwenda kuchukua kombe. Wao waliishia robo finali, sisi tunakwenda kuleta kombe kwa mara ya kwanza. Nakumbuka siku tunaambia mara ya kwanza kipindi kwamba Yanga itachukua FA, itamfunga Simba kwenye FA, na tukaambiwa na Yanga atachukua ubingwa ikiwa ligi bado haijamalizika. Wengi wakabisha, majibu sasa yaona. Bugatti alivyoongea juzi hapa, ambaye ni Haji Manara, kwamba Yanga tunaleta basi la UEFA, watu wakana chukulia masiara, basi mmeliona. Sasa hivi nawaambia kabisa, Yanga tunakwenda kuchukua ubingwa, tunaenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Afrika Mashariki na Kati, naamini Lux wanaitazama watu wengi duniani, wakiwemo wakazi wa kutoka ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hii nawaambia kabisa kwamba mkae tayari kuhakikisha mnalipokea kombe ndani ya Tanzania, litaingia hapo kwa mara ya kwanza kabisa. Yanga tunalileta kombe la klabu bingwa Afrika. Mimi naamini kama mtaki muisevu hii video, mtakuja kutuambia, mtakuja kuamini kitu ambacho nawaambia.
Msipochukua pia tutakutafuta.
Hatuwezi kukosa kuchukua kombe, si tunachukua kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo na wachezaji tunao.
Jirani!